Naye mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na mwenzake wa Kiharu Ndindi Nyoro wameorodheshwa kuwa wabunge waliotekeleza miradi bora zaidi katika asilimia 80.2 kulingana na ripoti ya utafiti wa hivi punde zaidi iliyotolewa na kampuni ya Politrack Africa. Baadhi ya miradi iliyowaweka wabunge hao kifua mbele ya wengine ni pamoja na utoaji misaada ya masomo kwa njia yenye uwazi katika eneo bunge la Westlands na kupunguzwa kwa karo ya shule kwa wanafunzi wote wa kutwa katika eneo bunge la Kiharu mtawalia. Huyu hapa Kasichana Masha na mengi zaidi.
Ukurasa wa Twitter wa Politrack Africa, ambao hutathmini ufaafu wa miradi mbalimbali kote nchini, umetoa ripoti ya utafiti inayowaonyesha wabunge 35 waliotekeleza miradi bora zaidi. Kulingana na ripoti hiyo, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na mwenzake wa Kiharu Ndindi Nyoro wameorodheshwa kwa wabunge waliotekeleza miradi bora zaidi kwa asilimia 80.2.
Rehabilitation of roads such as Mwiri in Mountain View, Crescent Road in Parklands, Githiongoro Road, among others. Infrastructural development of learning institutions in the constituency mentioned in relation to Honorable Ndindi Nyoro in Kiharu constituency include the Kiharu Masomo Bora program and also the construction and rehabilitation of roads.
Utafiti huo uliangazia miradi bora zaidi iliyotekelezwa na wabunge hao. Na wabunge wa Kimilili na Embakasi Didmus Barasa na Babu Owino waliorodheshwa katika nafasi ya pili kwa asilimia 79.6.
Of grass thatched house program, establishment of Kimilili ICT Center and library, which happens to be the only library in Bungoma County, include the construction of an assistant chief's office in Utawala, and also the construction and refurbishment of roads, construction of roads from Tasia Central to SDA Junction to Riverbank.
Na wabunge wa Gilgil, Juja, Manyatta na Makueni wameorodheshwa miongoni mwa 35 kwa asilimia 63.1. Utafiti huo ulitekelezwa baina ya tarehe 20 mwezi Novemba hadi tarehe mosi mwezi huu katika kaunti zote 47 ambapo watu 4794 wa umri wa zaidi ya miaka 18 walihojiwa.
In this particular study were 47%, 53% were male, and the rural setting was 52% and 48% from the urban setting.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.